Kuiombea nchi. Kadhalika leo hii tuna kiongozi mpenda michezo nchini Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimeshuhudia msimu uliopita vilabu vyetu vilikuwa vikifanya vizuri sana na chachu yake. Ukiangalia timu ya taifa ilikuwa timu ya taifa, mama alikuwa anawekeza hela kutoa motisha kwa wachezaji. Alikuwa Yanga, Simba, timu zote zilikuwa zinafanya michuano ya kimataifa. Mama alikuwa anajitolea kuongeza nguvu, kuwapa hamasa vijana. Kwa hiyo tumuombee sana rais wetu wa awamu ya sita, Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kitendo anachokifanya, sisi tunakithamini sana. Kwa vilabu vyetu aendelee kuvipa mchango, kuipa nguvu ili viweze kufanya vema kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania. Kwanza tuombee nchi yetu, wana michezo wote tuombee nchi yetu, nchi kwanza, sababu tunaona ligi leo tunatembea mikoa mbalimbali bila vikwazo, magari yanasafiri, nchi imetulia. Kwa hiyo msingi tuombe amani yetu. Tutashuhudia michezo mingi sana kwa sababu ya amani. Bila amani machafuko hayapendezi. Kwa tudumishe amani yetu kwenye ardhi, wana michezo wote, na tumuombee Rais wa awamu ya sita, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya makubwa, na niombe tu aendelee kufanya makubwa kwenye ushiriki wa vilabu ambavyo vitapata uwakilishi wa nchi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Watanzania wengine waendelee kuiombea Mtibwa kipindi hiki kigumu ambacho tunacho, wasisahau dua nini, korona iliondoka sababu ya sala alitufundisha Rais marehemu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo naamini kabisa hili ambalo Mtibwa analipata Watanzania watatuombea.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Asante.